Kwa nini unapiga mtoto? Hiyo amefura. Hebu kuja pande hiyo vijiji. Kuja pande hiyo vijiji.
Umenipiga, man, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha kabdomo mtoto wangu amekukosea nini?
Nauliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Kupika bwanako tunaongea.
Wewe mtu ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Washeni. Kuna watoto hapa, wacha.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipiga mtoto? Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupiga. Why are you beating my daughter? Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Nimetoka, nimekuja,
Nimewacha mwisho kama bibi na bwana.
nimekuja kukaa peke yangu nihisi.
Unampikia nini? Lazima la kwanza ona umefurisha mdomo.
Unawezaje kuchapa mtoto wa Sonko? Like wewe na shetani mko the same. Because unaona venye shetani alienda ka challenge Mungu akatoka heaven. Wewe umekaa tu chini ukaamua you want to hit Sonko's kid? Ebu let's look at the occasion why you hit her. She asked you for breakfast. Lakini that aside, ati mnakosana tu kawaida kama bibi na kawaida ni kupigana. Na kwanza mtoto wa Sonko. Oh my God. Are you okay? Mi ningekuwa bro yangu nakuambia, ningekuwa tu hapo nishamwambia cheki, cheki. Wewe tumekudisown because this is not a fight we can start. Alafu to add salt to the injury, unachapa mtoto mwenye babake anakuchunga. Like from like everything, amekulipia rent, school fees. Kwanza wewe ndio unafaa kuwa uko karibu na Sonko akufunze vile kutengeneza doo. Ayayayayaya, hiyo ni opportunity umemiss. This guy is supposed to be so close to Sonko. Ndio Sonko amweke kama right hand. Like, come on. Alafu unachapa mtoto wake. Ujipendi. Hapana, leave that girl alone. Ah, that girl is too pretty for this nonsense. That girl is too pretty for this nonsense. You cannot put her through that. You can, and she has.
Right guys, so apparently kuna history yenye imekuwa kitrend. So guys manze, mi unajua kuna vitu zingine mi nasemaga ni shida za kujitakia. Okay, there's one thing kuwa mtu mwenye ni violent, alafu there's another thing unakuwa violent kwa nani. So imagine this guy of all people, mtoto wa Sonko. Just imagine guys, mtoto wa Sonko. Eh? Yani unatoa wapi nguvu ya kupiga mtoto wa Sonko? Eh? Sonko former governor. Guys, unajua kuna vitu zingine mi nakwambia that guy atakuwa tu na bahati, ako tu na bahati labda Sonko hakuwa na nia mbaya na yeye, kwa sababu hivyo ndio unasikiaga tu mtu amepotea from nowhere, hayuko tena, kwa sababu how do you beat mtoto wa Sonko? The guy has money. Alafu that's not all, Sonko is even providing for the guy. So unapata wapi nguvu ya kupiga mtu kama huyo? Unajua manze, unajua, do you know how many people wanataka hiyo opportunity? Alafu wewe kama mwanaume umepata hiyo opportunity then unataka kuharibu. The guy analipiwa hadi rent. Imagine. Imagine the guy analipiwa rent, amebaiwa hadi gari. Alafu unapata nguvu ya kupiga mtoto wa Sonko. Surely. Surely. Hey, hey. Let us listen to what Obinna had to say about this story. Like, hey, manze kuna wanaume huko nje.
Let's talk Mike Sonko. What? I've just seen the video. This is serious. Hata wacha nitoe cyborg hapa kwanza. Wacha tu tuongee maneno. What I would say is this. Mike Sonko, big up on yourself, man. Big up. Hey, brother, you have restraint. Hey, brother, you have restraint. Ay, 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 ay. Ati sasa mimi, Lola amenicall, Ella amenicall, Rosie amenicall, Chantel amenicall, Brianna amenicall, Ada amenicall, Dr. Steph amenicall. Kuniambia, Dad, ati my boyfriend or my husband has beat me. Hey!
Ah, yeah. Hey. Aura for aura. Ha! That is where I draw the line. Mi nakwanga peacemaker, by the way. Personally, mi husema let's find an alternate solution. Let's talk about it. But for this one we talk kwanza nikisha kulipiza kwanza. Pia mi nakuvalisha zingine mbili kwanza. Pega! Alafu nakwambia now let's talk. Mi uguze mtoto wangu mimi. So, I am against gender-based violence of any form. From the man to the woman, from the woman to the man. And having been through it and survived, I know how much it drains somebody. And I know how many times someone will keep quiet and save the person they're in love with because you're like, sa nikisema huyu ananipiga, this will happen, that will happen. Ama sometimes you just keep going back. There's a way you just always just get drawn back. You try to get out. Like I saw that video, huyo msee akipigwa, Sonko's daughter was saying, "Musipige my husband," something like that. I was like, yeah, it happens. It's the same as alcohol. Like when you try to leave alcohol, somehow, kuna tu kakitu tu. It's normally more of a demonic, it's spiritual, let's say that. Because you don't even understand. You find this person is not even taking care of you. For example, like this dude, he's being provided for. Now that even shocked me. I like, unalipiwa rent, watoto wanalipiwa school fees, unapatiwa chakula, una nini, and then bado unapigana. Maybe I would be mopping where she walks, akipita ninapanguza na duster. And I'm like, so you're like, there's no value that he's adding directly. There may be other values that she knows. Okay? And it just draws you back. So having survived gender-based violence, I'm always the first to say, hey, maze, kama uko kwa noma, kama hiyo, someone is getting violent with you, leave, leave, toka, ondokea, step, leave immediately. But I know it's not that easy. I know. Even this video, I know people are going to watch it. People are currently going through gender-based violence and they can't do anything about
Iko na shida gani? Steering. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
Ni huku nje sisi ndio tunaprovidea ma in-laws, mama in law, ma father in law. Wewe ndio in law anakuprovidea. Hadi gari umeona gari, na sasa ni gari hivi hivi, jamaa amebaiwa gari, mtu wangu. Amebaiwa gari na nusu. Alafu unaona the Sonko ndio bado hadi anafanyia hiyo gari service and all that. Alafu unapiga mtoto wake. Ah, manze kuna hiyo ni opportunity yenye watu wengi kama sisi tunatafuta huku nje. Alafu wewe unatoka from nowhere tu and you are nowhere, you are a nobody. Mimi najua hata hiyo bare yenye alichapwa, mimi najua ni Sonko aliorganize. Alisema tukifika huko mjifanye mnamchapa, mchape kofi moja nijifanye namtetea, but that was organized. But apparently pia the guy deserved that slap, hata more slaps, kwa sababu how do you beat mtoto wa Sonko? Unampiga aje mtoto wa Sonko? Like okay, wacha niseme kupiga mwanamke is a bad thing. Hiyo GBV inakuwaga ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya, ni kitu yenye inafaa ikuwe abolish. Alafu unajua ni Sonko amekuwa ni mtu mmoja, mtu mwenye amekuwa forefront akipigania mambo na akipigania against hiyo gender based violence. Alafu inakuja inahapenia kwake yeye mwenyewe. So imagine how the guy was mad. It's crazy man, it's crazy.
So, Sonko has a daughter, and the daughter is married. She has a husband, okay? And the husband does not provide anything. The father-in-law, who has money, is providing everything, like kulipia bills, food, pesa za matumizi hizo za kujibamba. Alafu huyu kijana wetu wa Farisayo, mtenda dhambi, mkosa pesa, amenona na pesa ya father-in-law, akapata nguvu ya misuli, anainua mkono, anacharaza mtoto wa huyo mheshimiwa, anachapa msichana. Kazi hiyo ndio kazi yake, that is the best he can do. Sijui kama hiyo ni fetish yake. Hebu wanaume waniambie, mnakuwa na fetish ya kuchapa wasichana? Juu inaonekana kuna wanaume wakipiga mademu wanasikianga poa beating girls. Because tell me, why are you doing that? Kama kuna kukosana kwa nyumba, so you can just step outside, you leave.
for a day or two. Do you see the way Rapudo acts? Enda, hasira huyu mwanamke ikipungua na yako imepungua, you can talk. Okay? But sasa jua kuelewi ama amekushika na makosa, wewe umeshikwa na makosa unaundana. So, kenye imenishangaza, baba kusikia mtoto wake anapigwa na ndo tunang'ang'ana kusema stop GBV. Ai, akafly akafika hapo na mabodyguards wake. So ako zile za mbona unanipigia mtoto? Eh? Bouncer naye akapewa ruhusa achape ule jamaa kofi moja kwanza arudi factory reset, afeel vile mtu akipigwa huwa anafeel. Dem juu anampenda sana akasema msinipigie bwana yangu. And I'm like, sister, ingekuwa ni mimi ningeambia huyo bouncer amuongeze ngumi ya tumbo. Usipigie bwana mgani. Mtu anashinda akikuchapa, huyo hakupendi. Eh? Inaanzanga hivi kidogo kidogo unasikia umedungwa fork ya matako. Na unajua matako huwa haiponi. Matako ndugu yangu haiponi mwenzangu. Akikudunga matako kwisha, mwisho mwisho. Labda sasa uende uote jua huko kwa nini? Mnaitanga rooftop, vitamin D. Juu matako neni mafuta. Matako iponi my sister. Anywho's, mi siwezi tetea mtu kama huyo. Tunang'ang'ana kusema stop GBV, wewe ndio unagongana. Eh? GBV, stop, stop, wewe ndio unagongana. Na uogopi huyu ni mtoto wa nani? Ama huko unajua ndugu yangu. Anyways, atafutiwe kazi. Hustle. Unajua mtu akiwa busy, afadhali. Eh? Huyu anaonekana akipata pesa anakuwa na kiburi. Unaona kama hana anagongana. They say idle mind is a devil workshop. So anafaa apate job, akuwe busy. Ama mnasemaje wadau? Yeah. Tuacheni tu GBV. Any kind of assault, tuachane nayo. Kama ni kubakana, tuachane nayo. Kugonga wanawake, that is not good. It is not. Wanasemanga wanawake ni viumbe dhaifu. Anafaa kudekezwa, na kama haelewi mwambie atoke nje aende. Usimpige, usimuue. Sababu mamako angeuawa, ungezaliwa. Yote tisa, kumi ni. Let's stop GBV.
Unasikia Sonko mwenyewe anasema with all his money yeye hajaipiga bibi yake. I love this guy anamslap. And Sonko has been providing for the family. The guy ni kama yuko stable and all that. Hey, mi natamani kiburi kama hiyo. The guy ako na kiburi but sasa unaona kimemramba. Ni kunoma. Ni kunoma. Unajua hivyo ndio imagine ingekuwa ni mtoto. Sasa okay, wewe ni Sonko. Imagine mimi hata mimi mtoto wangu nikiwa na doyo design, hata nikiwa tuna mimi personally huwezi piga mtoto wangu. Huwezi piga mtoto wangu kama nani? Sasa acha usiseme hata nikiwa na do. Imagine sasa ingekuwa ni mtoto wa Kasongo, ingekuwa ni mtu kama Charlene Ruto. Huyo jamaa angekuwa na exit sahi. Huyo jamaa si angekuwa alishapotea potea kabisa. Eh? Kuna watu wenye wako na nguvu huku nje. Tell me what you think about it kwa sababu hii ni ngori. Mademu naona wamejam kujam ni kama hao ndio wamepigwa, but banze hizo vitu zote, above all that, gender based violence ni kitu mbaya, inafaa iachiliwe, inafaa iachwe. Kama wewe ni mwanaume unapiga mwanamke, you should stop that nonsense, ndio? You tell me what you think about it down there on the comment section. Alafu kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this video. Alafu that is my till number, you can always support this channel, 3652967. See you on the next video.